Shalom, shalom. Na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Yeshua. Haleluya. Rai God Masia. Nataka kuzungumzia somo kuhusu utakatifu. Kwa nini watu utakatifu? Mimi ni mtakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni matendo mema ya kiungu. Kuna wema wa Ibilisi na kuna wema wa Mungu. Kuna matendo, ni matendo mema yanayotokeza ndani ya mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu ambaye yupo ndani yako lazima kwanza awe roho mwema. Maandiko anasema mwana wa Adamu akamwambia yule mtu aliyemwita mwalimu mwema, akamwambia hakuna mwema ila mmoja, naye ni Mungu. Mungu ni nani? Maandiko anasema ya kwamba Mungu ni nani? Nasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno. Tunajua neno la Mungu ndio Roho Mtakatifu, naye Mungu ndio Roho Mtakatifu. Maana imeandikwa Mungu ni Roho. Roho gani? Roho Takatifu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unapaswa kulijua, huwezi ukajawa na Roho Mtakatifu, huwezi ukakuwa mtakatifu kama hujajawa na Roho Mtakatifu. Mtakatifu ni nani? Huu ni mtu ambaye anatokeza matendo ya kiungu, matendo matakatifu ndani yake, yani maana he has a holy movement. Mbona Petro ana describe, Petro anawafafanua manabii wa kale kwamba these are men driven by the Holy Spirit. Hawa ni watu walioongozwa na Roho Mtakatifu. Maana mtakatifu ni nani? Ndio maana wanaitwa manabii watakatifu, maana waliongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana huwezi ukawa mtakatifu kama hauongozwi na Roho Mtakatifu. Ni lazima uongozwe na Roho Mtakatifu ili uwe mtakatifu. Jambo la kwanza wewe ambalo unapaswa kulitenda ili kuwa mtakatifu ni kuwinda na kujaribu kwa kila hali ujawe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajawi kama hauishi maisha matakatifu. Lazima aone juhudi na bidii zako za kutaka kuishi maisha kama yake, kisha atakuja kukusaidia kuishi maisha yake. Maana tabia za Roho Mtakatifu ni takatifu, tabia za mwenye dhambi ni dhambi, na tabia za mtakatifu ni utakatifu. Kwa hiyo movement hiyo, na mwanadamu ni roho tupu ambayo sio ya dhambi ama takatifu. Kwa hiyo hii roho inapaswa kuchagua kati ya dhambi ama utakatifu. Holy glory Masia le ailasi. Mtakatifu ni nani? Huyu ni mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu wa kweli. Nikisema Roho Mtakatifu wa kweli, ina maana kuna Roho Mtakatifu wa uongo ambaye anatokeza matendo ya uongo. Kuna Roho Mtakatifu wa utakatifu fake, wa uongo, na kuna roho chafu. Roho chafu kwa kawaida tunajua kwamba inatokeza matendo machafu. Roho Mtakatifu kwa kawaida tunaelewa kwamba anatoa matendo matakatifu. Kwa hiyo ukiwa kwamba unanena kwa lugha lakini bado njia zako ni mbaya, ina maana kwamba hujajawa na Roho Mtakatifu wa ukweli. Umejawa na roho wa mtume ama wa nabii. Mese glory. Rabai kite. Roho Mtakatifu ni matendo matakatifu yanamzunguka mtu aliye na Roho Mtakatifu, na yakikuzunguka environment, mazingira yanamzaa mtu. Haleluya. Mtu akiwa mwenye kukaa kwenye katikati ya walevi atainuka kuwa mlevi mkubwa. Mtu akikaa katikati ya neno linalohubiriwa, neno takatifu, atatokeza mtakatifu. Haleluya. Seglemesekele Mesaya. Ndaya naya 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 saya naya rabi naya rabi naya rabi. Kwa hiyo ayaaminie maneno yangu hatahukumiwa. Injili hii ninayokuhubiria ni lengo la kwamba uokoke na jehanamu, hakuna kitu kingine. Isaya akasema, tazama nikaiona njia kuu, Sacrifice. Isaya 35 na ukianza penyewe inasema kwamba nyika na jangwa limetoa maji masafi. Duniani sasa hivi ni jangwani, hamna chakula kitakatifu, yani hamna maji masafi, maji matakatifu hayapo. Maji ni fumbo la kumaanisha Injili, yani hakuna Injili takatifu. Manake Injili zimechafuka, hata wale unaodhani ni wa ukweli. Si unaona mahubiri yangu yanakata tu upanga kabisa, yanakata upanga kabisa. Wanabatiza kwa maji mengi, hatubatizi. Wanajaza na roho, sijui wengine wanatabiri, wengine hekima, wengine nini, na sisi tunajawa tuna Roho Mtakatifu kunena kwa lugha. Hey. Wao sijui wanajiita mtumishi, wachungaji nini, sisi hakuna. Yaani sisi tupo tofauti. Haleluya. Na mimi mese glory neklemasia. Haleluya. Kwa hiyo nyika, yani maana dunia itatoa maji matakatifu, na hiyo njia itoe utakatifu, hakuna atakayepita mwenye dhambi. Sikiliza, naenda kusoma Isaya 35, nitaanzia 8, lakini wewe ungaanzia mwanzo. Na hapo patakuwa na njia kuu. Tuachie hapo kwanza nifafanue. Na hapo patakuwa na njia kuu. Njia, tunajua mtu akiwa njiani lazima akuwa anatoka mahali na anaenda mahali. Ukiona mtu amesimama simama tu njiani stua, tunasema huyu ana kitu cha kufanya. Kwa kawaida mara kadhaa, mara nyingi tunajua mtu ukimwona njiani jua anatoka mahali na anaenda mahali. Anatoka huku anaenda huku, ama anatoka huku anaenda huku. Kwa hiyo hapo na hapo patakuwa na njia kuu. Ina ukiwa njiani, njia ni fumbo la ulimwengu tu. Njia kwenye Biblia ni fumbo la ulimwengu. Kuna mahali, sio kwamba ukiona tu njia, ukiona njia, ukiona njia ni ulimwengu. Kuna mahali. Ufafanuzi wa Biblia ni kulingana na Roho Mtakatifu anavyofafanua. Kwa hiyo njia, kuna wale wametoka kwa shetani wanaenda kwa Mungu, na kuna wale wanatoka kwa Mungu wanarudi kwa shetani, wanaenda kwa shetani. Haleluya! Ndio maana tunapitana tu duniani hivi hivi tu hivi tu. Sisi ni wasafiri. Ndio maana dunia siyo kwetu, sisi ni wasafiri, atatuongoza mpaka tufike kwa Baba. Dunia siyo kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani siyo kwetu, sisi ni wasafiri. Kuna wale wanasafiri kutoka kwa Ibilisi wakikombolewa kwa kuelekea kwa Roho Mtakatifu. Kuna wale wanatoka kwa Roho Mtakatifu wakirudi kwa Ibilisi. Ipo tu hivyo. Hao sasa wanakufuru. Ndio hivyo, unaweza okoka ukadhania umeokoka, lakini kumbe umeanza kusafiri kutoka kwenye uokovu kurudi kwa shetani. Na hiyo huwa inatokeza dalili, unajifanya unajua sana na maandiko ambayo huyaelewi mwenyewe. Haleluya. Hapo patakuwa na njia kuu, bora ukaamua. Kama utapita kutoka kwa Ibilisi na huku, sawa. Kuna wale wanasafiri kutoka Jehanamu kuelekea kwenye uzima wa milele, na kuna wale wanatoka kwenye uzima wa milele wakienda Jehanamu. Sasa hivi ni kampeni ya Mungu na Ibilisi, ni wewe uchague. Lakini hutamuona Mungu kwenye Mungu ashuke tu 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 kama roho. Hapana, mimi ndimi niko ambaye niko nikuhubiriaye. Ninachukua walio wangu, watakaokataa na kugairi shetani atawachukua. Maana haulazimishi kutupwa jehanamu ama kuokolewa, unaambiwa tu kuchagua. Kumbukumbu 30 mstari wa 19, maandiko yanasema, tazama nashuhudia mbele ya mbingu na nchi hivi leo, nimekuwekea mbele yako mauti na uzima, chagua. Maandiko yanasema, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, wale watakaoamini watabatizwa na kuokolewa, wasioamini watahukumiwa. Yaani ni kuchagua. Umepewa kuchagua kati ya jehanamu ya milele na mbingu ya milele. Lakini hatuchagui kwa midomo, tunachagua kwa matendo. Ni nini nimekufunza kwa hii channel, mbona hukifanyi? Sasa wewe umeanza kusafiri kutoka kwa Mungu kuelekea kwa shetani, na adhabu yako ni kubwa.
Maandiko yanasema mtu kama huyo anafaa kufungwa jiwe shingoni na kutumbukizwa baharini. Baharini ni nini? Ni ile bahari ya ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ni ile bahari ya Jehanamu. Jehanamu halisi, ile bahari sio kuzimu tena, Jehanamu halisi. Ho ndaya ndaya na masiki ribo ndaya masia lete masai masaigo. Ni hivyo. Usije ukaonja kipawa cha mbinguni na ukakataa kukitii. Yaani maana wewe ndio maana jehanamu hautoki. Ni kwa sababu ulipewa nafasi lakini ukakataa. Sasa ni aje? Ni kama umepatia mtoto shika majibu ukaeke kwenye mtihani na mtoto anakataa kutumia majibu yako, anatumia yake. Ina maana gani? Huyu ni mtoto mpumbavu, hata hastahili kuwa karibu na wewe, maana ulimpa nafasi ya kugeuka. Unapohubiriwa umepewa nafasi ya kugeuka. Lazima ukatubu dhambi zako, ujikane mwenyewe. Uokovu ni wa mtu binafsi. Usiingize makundi, usiingize ndugu, usiingize nani. Hao utawashuhudia tu kwamba nimeokoka, nimeokolewa, nanyi mnaweza kuokolewa. Wasikutie stress, maana safari ni ya wewe. Ndio maana kaburi utaingia peke yako, ndio maana tumboni ulikaa peke yako. Haleluya! Lazima tufikirie kwenye misingi ya Roho. Mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu huwa anajawa na matendo ya Roho. Matendo ya Roho ni nini? Ni wema wa Mungu. Kuna wema wa Ibilisi. Kuna wale wanaotenda wema ili waonekane sana, wakuwe hapo na makamera, oh nimempa kiatu, nimempa kiatu. Wakuwe na makamera, oh nimempa picha, nimempa picha. Lakini kuna wale ambao wanatenda wema ili Mungu afaidi. Mungu ni nani? Roho Mtakatifu ndio Mungu. Na huyo Mungu anakaa ndani yako, anakaa ndani yako. Ina maana ya kwamba unatenda wema ili ufaidi kwenye maisha ya baadaye na hata hapa duniani. Lakini kufaidi kwako kusitokeze kwamba nimekupa ili nipokee. Hapana. Roho Mtakatifu anatenda matendo ya utakatifu. Maandiko yanasema ya kwamba apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali apandaye katika Roho atavuna uzima wa milele. Ina maana wewe mwenyewe unachagua pa kupanda. Ukiamua kupanda katika mwili utavuna uharibifu, bali ukiamua rekeremosika la masia hali glory ala masika ele bebe masaite oh la glory masia more light, haleluya. Bali ukiamua kupanda katika Roho utavuna uzima wa milele. Roho ni nini? Maandiko anasema ya kwamba kwenye Yohana 4:24, sasa hivi ni polepole tu vizuri. Ni kwenye Yohana 24 maandiko anasema ya kwamba Mungu ni Roho. Kwa hiyo apandaye katika Mungu atavuna uzima wa milele. Sumani nimetafsiri hapo pa roho, apandaye katika Roho atavuna uzima wa milele. Kwenye njia nyingine ni kusema kwamba apandaye katika Mungu atavuna uzima wa milele. Mungu ni nani? Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo apandaye katika Roho Mtakatifu atavuna uzima wa milele. Bali apandaye katika mwili. Mwili ni nini? Huu mwili. Wagalatia 5:16 inaweka wazi matendo ya mwili. Huu mwili ni dunia. Ndio maana tuna mwili wa nyama ambao vitu vya dunia unashika, unagusa. Yaani apandaye katika mwili, katika matendo ya mwili atavuna uharibifu. Uharibifu ni nini? Isaya 3:16 maandiko yanasema ya kwamba na moshi wa uharibifu wao unapanda juu kabisa, wenye mapambo, madaha na nini na nini na nini, uchafu wa dhambi hapo yote kuanzia 16 mpaka 24 hapo inasema na uharibifu wa milele ni jehanamu. Apandaye katika mwili. Kwa hiyo kwa wewe kupanda katika Roho lazima uwe na Roho Mtakatifu. Na kupanda katika Roho atavuna uzima wa milele. Roho ni Mungu. Mungu ni nani? Hapo mwanzo kulikuweko na neno, Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo apandaye katika neno la Mungu atavuna uzima wa milele. Inalingana unapanda katika neno gani. Neno la Mungu limegawanyika kwenye makundi mengi. Kuna kundi la wale wahubiri wanaohubiri neno la kweli linalookoa. Neno la kweli ni nini? Neno la kweli sio kusema kwamba tubuni dhambi mkabatizwe, tubuni dhambi. Neno la kweli linalingana na maisha ya mhubiri, sio kwamba anachokitoa. Si kuna wengine wanasema tubuni dhambi, kuna wengine wanasema sijui nini, lakini anachokitoa. Mtu mkweli hukitoa kitu cha kweli, na mtu feki hutoa kitu cha feki. Kwa hiyo mhubiri ambaye maisha yake sio matakatifu anatoa kitu ambacho sicho kitakatifu. Lakini mhubiri wa kweli ambaye maisha yake ni ya kweli, hayana doa, hayana waa wala makunyanzi, anatoa ukweli wa Mungu. Na katika hili neno kuna wale wanahubiri neno ambalo limekufa. Maana mtu alianza kuhubiri tu Injili. Kuna wale wanaohubiri kwa sababu ya kuwa matajiri. Kuna wale wanaohubiri kwa sababu ya sadaka. Kuna wanaohubiri kwa sababu ni wavivu kwenye kazi zao. Kuna wale ambao wanahubiri ni kwa sababu wameona tu wahubiri, yaani maajabu ya wanadamu, wameona tu wahubiri. Lakini kuna wale ambao wametumwa na Mungu, na kuna wale ambao wamejituma, na kuna wale ambao wametumwa na theolojia, na kuna wale ambao wametumwa na tamaa ya umaarufu, na kuna wale ambao wametumwa na shetani. Kwa hiyo wewe mwenyewe wachague na kuwachambua kutumia mahubiri ambayo nimekuambia. Ukiwachambua kutumia Biblia, si mnaona watu wa Yesu, mtu ambaye anabatizwa kwa maji mengi, si atakupatia vifungu vya Biblia ambavyo havielewi yeye mwenyewe. Akikwambia soma hapa imesema nini, after kusema mimi nikisoma naona tofauti. Maana wao ni vipofu, viongozi vipofu. Kipofu akimuongoza kipofu watatumbukia kwenye shimo la jehanamu. Si ndio hao wengi wanajiita baba wa kiroho? Uliona nikikutafsiria maandiko, si nilitumia Biblia na iliendaje? Lakini si pia nao wanatumia Biblia. Kosema la aiti. Kwa hiyo ni hivyo, apandaye katika neno lililo hai na la kweli. Neno la kweli, utajuaje neno la kweli? Utalijua kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo unapookolewa lazima hili neno lianze kukuchonga na kukubadilisha. Maana ibilisi ama mwanadamu hamuokoi mtu. Ibilisi hamuokoi mtu, bali humharibia mtu wokovu wake. Na mwanadamu yeyote hawezi akamuokoa mwenzake, maana ana mapungufu. Ndio maana katikati ya wanadamu na mbinguni kulitazamwa kukuje mkombozi, hakupatikana. Mungu mwenyewe akashuka. Kwa hiyo mtaanzaje kumuomba Mungu mwenyewe kama mwana wa Mungu? Haleluya! Mwana kondoo akashuka kuwakomboeni Waibrania na pia mataifa, ili torati yetu ije. Na nimeshuka kama kondoo wa kuchinjwa, na damu yangu inyunyuzwe juu ya agano hili, mpate kurithi ufalme wa milele. Na utoe uhai wangu kwa ajili yenu, maana mimi ndimi mchungaji mwema, naye utoe uhai wangu kwa ajili yenu, ninyi mpate kusafishwa, mpate kutengenezwa nia zenu, mpate kuikimbia dhambi, mpate kuwa na ushindi juu ya dhambi. Maandiko yanaposema ya kwamba alienda kuzimu mwana wa Adamu akatua funguo za mauti kutoka kwa Ibilisi, yani ina maana yani ni fumbo la kumaanisha kwamba kufa kwake mwana wa Adamu, lile kaburi ndo inaitwa kuzimu. Haleluya! Lile kaburi ndo linaitwa kuzimu. Ile kaburi ndo inaitwa kuzimu. Kwa hivyo, yani kuingia kwake katika kaburi inawapa nguvu za kushinda dhambi. Ina maana gani? Ile roho, yani kwenye kaburi ulikuwa mwili, ile roho iliyofufuka kutoka kaburini. Si mnaona kaburini alifufuka na mwili wa mbinguni, nami pia kaburini nitafufuka na mwili wangu wa mbinguni. Ina maana ninyi kwa ninyi mwana wa Adam, nikisema na rifaa kwa yule na mimi.
Kufufuka, alifufuka kama Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu ndiye anakupa mamlaka ya kushinda dhambi. Maandiko anasema ilikuwa kwamba Roho Mtakatifu kwenye Yohana tu, Roho Mtakatifu alikuwa mwana wa Adamu alikuwa bado hajatukuzwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawajilia. Yaani kutukuzwa kwake, yaani yeye kufufuka na kupaa mbinguni ndio ilimruhusu Roho Mtakatifu akashuka siku ya Pentekoste. Kwa hiyo huyo Roho, ninyi mnashinda dhambi. Mimi sitahitajika kuondoka ndiye akuje, kwa maana tayari Roho yupo duniani. Huyo Roho aliye duniani ndio Roho wangu mimi. Ndio maana yeye ananishuhudia mimi. Hakuna atakayejawa na Roho Mtakatifu anione ya kwamba mimi sihubiri ukweli. Hakuna. Pengine ukuwa umejawa na ile roho chafu, roho chafu ya dhambi zako na upumbavu wako ndio unafanya maana utakatifu kwa mwenye dhambi ni uchungu, lakini dhambi kwa mwenye dhambi ni utamu. Ndio maana utaona kwamba wewe utaona kwamba mwenye dhambi anaweza akakaa baa, manyimbo za dunia zinaimba akaenjoy, lakini wewe ambaye umeokoka ukikaa baa, kuna hukumu inakuja, unahisi uchungu rohoni mpaka unasimama unaondoka. Ama ukipita mahali, hata ulikuwa unapita mahali karibu na maduka zinazouza simu, ukasikia nyimbo za kidunia, utaona zinakukera, lakini wao wanasikiliza kwa uzuri. Ina maana gani? Dhambi kwa mwenye dhambi ni utamu na ni uzuri, lakini dhambi kwa mtakatifu ni uchungu na ni kama mtu anamkata na kisu. Na pia ni hivyo hivyo kwa utakatifu, utakatifu kwa mwenye dhambi. Ndio maana usistruggle watu waelewe uokovu wako, wala usiwaangalie watu wala kuwasikiliza. Okoka wewe binafsi. Utajuaje umeokoka? Ni wakati Roho Mtakatifu atakujilia na utageuka nia yako na utakuwa kiumbe kipya. Maana hatupigi toba, tunapiga toba ili tusamehewe. Na yule ambaye tunamuomba msamaha lazima hata sasa hivi hapa duniani ukienda ukimwomba mtu msamaha, ukimwambia naomba unisamehe, sikukusudia kulifanya lile ambalo nililifanya, ukimwomba akikwambia nimekusamehe, ndio kweli msamaha. Hayo maneno nimekusamehe ndiyo msamaha. Lakini Mungu mbona tumwendee kwamba nisamee Mungu, nihurumie, nilikuwa mwenye dhambi, nimetenda machukizo, nami nimevuta ghadhabu yako karibu yangu. E Bwana unirehemu, kwa kuwa mimi ni mwanadamu, sijui nilitendalo. Na utoke tu amenisamea. How come? Lazima akujibu kwamba nimekusamehe. Na nimekusamehe nini? Sasa hiyo maneno ya Mungu kwamba nimekusamehe ndio Roho Mtakatifu anakushuka ndani yako. Ndio maana siku ya kwanza Roho Mtakatifu akishuka kwa mtu huwa analia machozi. Huyo mtu huwa analia maana anafurahia sana zawadi ambayo amepewa. Na huyo Roho Mtakatifu anaanzanga asante, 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 asante Baba, sai sai sai. Hivyo ni kwa sababu gani? Anashukuru, maana Mungu amekusamehe, sasa unamshukuru. Mbona mchukulie hivyo? Hii maombi ya kwamba Bwana Yesu, hata ni Yesu. Haina haja nieleze ni Yesu. Bwana Yesu, unisamee, unisamee, nilikuwa mwenye dhambi, nimeokoka. Umeokoka na kweli watu wanapiga makofi. Hujaokoka, jehanamu inakusubiri. Hatukiri kwa kinywa, tunakiri kwa matendo. Ndio maana ukivaa kwa kujisitiri unistui. Ukivaa mahijabu za Uislamu unistui. Ukisijui sijui nini, sijui na nyoa nywele, sijui nafanya nini, sijui nywele ndefu, sijui nini. Hizi za nje ni ndogo sana, ndio maana hazinistui. Anza na ndani. Ndani ikisafishwa na pia nje. Ndani inapoanza kusafishwa lazima utachakaa. Paulo anasema mjapo tuona kwa nje tunachakaa, lakini ndani yetu tungewapea tu kuonja. Ndani tunakuwa wasafi na tunaburudika. Yaani ndani tunakuwa wasafi. Maana lazima ndani ikianza kusafishwa utachakaa. Ulikuwa unasuka nywele lakini hausuki. Ulikuwa unatumia makeup hautumii. Ulikuwa unavaa manguo mafupi, unavaa nguo refu kama gunia. Kwanza mtu akianza kuokoka anaweza hata akavaa gunia. Maana paka nje ichakae. Ukitaka kujua kwamba unaanza kuwa mtakatifu vizuri, lazima nje ichakae kwanza, alafu utarudi. Ndani ikisafishwa, nje huwa inachakaa, maana inavunjwa vunjwa. Kusuka nywele ni dhambi, mapambo ni dhambi, masengenyo, Nguo za kuonyesha sehemu zako, hivyo hivyo, zote ni dhambi. Kwa hiyo ndani zikianza kuvunjwa, maana hizi nguo kabla mtu avae nguo zinazominya, nguo zinazoonyesha makalio, nguo zinazoonyesha mapaja, nguo zinazoonyesha mambo ya ajabu ajabu, lazima ndani yake kwanza awe amezivaa katika roho yake. Mtu akishuka nywele, ndio maana sijui pari God side. Ndio maana ukifa sasa hivi kama umevaa suruari, yani hiyo longi kwa wanawake, trouser. Ukifa sasa hivi roho yako itakuwa imevaa trouser kwenye ile njia ya wafu ukielekea kuhukumiwa. Ukifa kama umesuka nywele, ndio maana kuna mamila zingine za Waafrika, lakini mila za Afrika ni ibada ya sanamu na mtatupwa kuzimu. Unapata mtu alikuwa amekufa kama amesuka nywele, wanavumua. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanajaribu kuokoa maiti. Maiti haiokoki. Mungu sio Mungu wa wafu. Ukisuka roho yako imesuka. Mungu anaangalia nje na ndani. Na watu wengi sana wamebadilika nje, lakini ndani hawajabadilika. Watu wengi sana wana pretend. Ndio maana kama mtu hajanena kwa lugha, usikuwe sure na uokovu wake. Hata akwambie ninaona majini, naona mapepo, we don't care. Pia hirizi zinaona. Iweni makini. Iweni makini na uokovu wenu. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Nayo itaitwa ya utakatifu. Sio ya mali, sio ya magari, sio ya kujivuna, sio ya kujisifu, sio ya kanisa lolote, sio ya Sabato, sio ya Katoliki, sio ya Wakristo, sio ya Waislamu. Hizi makundi ambazo na hesabu sio ya Wapentekoste hawa, sijui wanapiga mangoma, sijui wanafanya fanya nini, hawa wote tu hawa sio yao, sio ya Wakristo. Sikiza tu, sio ya dini ya Ukristo, bali ni ya utakatifu. Kwenda kwako kanisani hakumshtui Mungu, wala hata wengine wako kanisani wengi na Mungu hawajui. Ni kwa sababu gani? Wameenda tu kwa sababu ya mhubiri. Yaani mhubiri wako ndio Mungu wako. Lakini Mungu akikujua utakuwa tofauti na wale ambao Mungu hawajui. Oh, heketeremoteterebosike. Na hiyo njia itaitwa utakatifu, maana mtakatifu tu ndiye anaipita. Mwenye dhambi haipiti, bali mtakatifu peke yake. Ndio maana inaitwa njia ya utakatifu. Ingekuwa inaitwa njia ya Ukristo, Mkristo angeipita. Lakini hii njia ni ya utakatifu, kwa hiyo mtakatifu ndiye anaipita tu. Na ni njia kuu, maana mbinguni watu wataingia wengi, lakini hata wawe wengi namna gani, lazima wote wakuwe wamejawa na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, maana lugha zao ndo makabila yao ya mbinguni. Ndio maana hatuneni kwa lugha moja, tunanena kwa lugha tofauti. Huyu ni tofauti na huyu, huyu ni tofauti na huyu, maana ni makabila tofauti mbinguni. Ulimwengu wa sasa ni mfano wa ulimwengu ujao. Tofauti ni kwamba hapa kuna dhambi, huko hakuna dhambi, na kuna vitu viko huko haviko hapa. Ina maana njia iitwayo utakatifu, ina maana sio Uislamu. Uislamu haipiti, Uislamu ni Jehanamu, sio Ukristo. Wakristo waipiti, Ukristo ni Jehanamu. Sio ya SDA, SDA waipiti, Jehanamu. Sio ya Katoliki, Katoliki waipiti, Jehanamu. Sio ya Pentekoste, Jehanamu. Walio safi, sikiliza hapa, wasio safi hawatapita juu yake. Wasio safi hawatapita juu yake. Wasio safi hawatapita juu yake. Safi ni nini? Yohana 15 mstari wa 3. Bwana Yeshua akawaambia mitume wake, ninyi mmekuwa safi kwa maneno niliyowaambia. Aliwaambia maneno gani? Ndio maana alikuwa anasema imeandikwa, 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 imeandikwa. Yaani alikuwa anazungumzia Biblia. Wamekuwa wasafi kwa maneno ya Biblia.
Ndio maana nawaambia yeyote ayaamini, amini nawaambieni, yeyote ayaaminie maneno yangu hatahukumiwa, bali amepita toka mautini mpaka uzima wa milele. Maana lazima nikikuhubiria hivi uyaamini. Ukikuja kuchunguza hapa ama unitazame, unatazama watumishi wa Yesu, you will never be filled with the Holy Spirit. Huwezi ukajawa, unaharibu hapa muda na utatupwa jehanamu. Ndio maana ningekuwa na uwezo ningekutoa kwa hii channel. Watu ambao mnaenda huku na huku, ningekutoa uende. Hapa ni serious, ni upanga. Simjiulize kwa nini sibembelezi washirika na kwa nini niko strict, na hata hapa ni kwa kamera. Sasa what about the physical church? Niko strict kabisa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mimi na utakatifu bila strictness sio utakatifu. Yaani utakatifu bila sheria ngumu ngumu sio utakatifu. Imeandikwa kwamba njia iendayo uzimani ni nyembamba na imesonga, na ni wachache waipitayo. Imesonga kumaanisha ina mawimbi, ina machozi, ina kuvunjika mguu, ina kutokwa na damu, ina kuumia. Lakini kwa hayo yote mimi nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Ni kwa sababu utakatifu unahitaji mchungaji aliye strict. Sitaki kupoteza hata kondoo mmoja, maana hata mmoja akipotea itabidi niache 99 niende nimtafute huyo mmoja. Na ndivyo nilivyo. Na wasio safi hawatapita juu yake, maana mtu anasafishwa kwa neno lililo hai, neno la kweli lililo hai. Maana kukiwa na neno lililo hai, jua kuna neno ambalo limekufa. Limekufa linatoka ndani ya mhubiri ambaye hana Roho Mtakatifu ama mhubiri wa Yesu. Lakini mhubiri wa Yeshua anahubiri neno lililo hai. Na kuna neno la kweli, maana kuna la uongo na la fake. La fake linatoka ndani ya mhubiri ambaye yoyote ambaye unajua anahubiri ukweli, lakini anahubiri injili ya Yesu, anahubiri injili fake. So anabatiza kwa maji mengi, sisi hatubatizi. Wanatumia Yesu, sisi Yeshua. Wanajiita wachungaji, sisi tunajiita watumishi. Why? Ni kwa sababu wao wanahubiri utakatifu fake, sisi tunahubiri utakatifu wa ukweli. Ndio maana wao wanatumia tu Biblia kujidhihirisha uongo wao, na sisi tunatumia Biblia hiyo hiyo kusema ukweli. Sijakuja kuiua imani yoyote ya mtu anayemwamini kwamba Mungu yu hai na anaishi. Nimekuja kukamilisha imani yake, maana Mungu ni mtakatifu, Mungu anaabudiwa katika utakatifu. Kwa hiyo utakatifu huo ndio nimekuja niwapeni. Na utakatifu ni nini? Ni Roho Mtakatifu ndiye atakayeuzaa utakatifu ndani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza katika maisha yako, lazima umtafute Roho Mtakatifu ili azae matendo matakatifu ndani yako. Pasipo matendo matakatifu huendi. Maandiko yanasema, na nuru yenu iangaze mbele ya macho yao wapate kuona utukufu na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Sasa matendo yako ni nuru. Paulo anasema sisi tumekuwa watoto wa mchana, tena sio wa usiku. Kwa hiyo usirudi kutembea usiku. Usiku ni giza, giza ni dhambi. Ndio maana jehanamu kuna giza kubwa na mbinguni kuna nuru, maana nuru ni matendo matakatifu. Lazima matendo yako matakatifu yatokeze nje ya mwili, lazima yatokeze nje ya mwili. Hatujaokoka roho tu, bali tumeokoka na miili yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Yaani njia hiyo itakuwa kwa ajili ya watu wasafirio. Yaani maana kuna wale watu ambao wanaijua njia hiyo lakini hawasafiri, na ndio ninyi. Kwa hii channel nina watu wengi ambao wanatazama lakini wanajua tu njia ya mbinguni lakini hawasafiri. Hao ni Jehanam. Maana hiyo njia ni kwa ajili ya wasafirio. Kuna watu ambao wananitazama hawaneni kwa lugha. Ulikuwa umeokoka, hujawahi okoka, hujawahi kumjua Mungu. I am sorry for that. Na wewe ni mwenye dhambi. Tofauti ni kwamba wewe umejificha kanisani, yeye anatenda waziwazi, wewe unatenda kwa siri.
Lakini nyote wakati ambao giza na nuru havimfichi Mungu kitu chochote. Giza na nuru kwake ni sawasawa, halali wala kusinzia. Kwa hiyo anakutazama hata sirini. Ndio maana maandiko yanasema watu hawa wananipenda kwa mioyo tu, lakini wananipenda kwa midomo tu, lakini roho zao ziko mbali na mimi. Haleluya. Kwa hiyo ni kwa ajili ya wasafirio. Kuna wale ambao wanaenda tu kwenye makanisa lakini hawasafiri kwa njia hii. Wakristo hawaipiti njia hii. Sasa wewe jijazie tu, ukiwa ni Mkristo jijazie tu. Watu ambao wanaabudu Yesu, Yesu Kristo Nazareth, Yesu, hawaipiti njia hii. Hawaipiti njia hii. Maana Yesu si dini yake ni Ukristo. Yeshua ndio dini yake ni utakatifu. Ndio maana hii channel inaitwa Dini ya Utakatifu, lakini sasa ni Afrika Mashariki, ili watu wa Afrika Mashariki waende mbinguni. Itafika mahali nitaama kwa wazungu, nitaama West Africa. Sijawahi waambia I can preach kwa lugha zote, hata Kichinese, hata Kihindi, hata Kiarabu, naweza nikahubiri. Maana hizo lugha zote ziliumbwa kwangu mimi, naweza nikazihubiri. Kwa hiyo tumieni wakati wenu vizuri, nitakapogeuka kwao you will suffer. Mtangoja sana. Ndio maana kama hujajawa na Roho Mtakatifu uko kwenye eneo la hatari. Lazima umuombe Baba na uishi najua tu wewe sio mtakatifu, hautendi maandiko, unayasikizaga tu kujaza kichwa na kwenda kubishana. Ndio maana huna roho. Na wewe na mwenye dhambi hamna tofauti, sehemu yenu ni moja, jehanamu ya milele. Tusidanganyane kwamba unaenda kanisani sana. Njia ya uzima sio kwenda kanisani. Mbona haujiulizi Freemason wana makanisa makubwa makubwa, tena wanaabudu zaidi yenu? Njia ya mbinguni sio kuabudu. Njia ya mbinguni sio kuimba. Ndio maana kuna wana akina Rose Muhando wanaimba sana, akina Shusho wa siku hizi, akina Sifaeli, akina nani hao wote si wanaimba sana. Kwani hiyo sio njia ya uzima, na wako kwa shetani. Shetani anaimba sana. Amuoni bongo wanaimba sana. Amuoni nyimbo za kidunia zinaimbwa sana. Njia hiyo sio kwa mifungo na mikesha. Shetani anakesha sana. Shetani hata hali. Njia hiyo ni utakatifu peke yake. Maana Mungu anataka citizen. Kumbuka ni citizen, ni raia. Raia ni mtu ambaye anaenda kuishi huko milele. Maana lazima awe sure na matendo yako. Haleluya, haleluya. Watu ni kwa ajili ya watu hao wasafirio. Kusafiri lazima ujawe na Roho Mtakatifu ndio ukuwe umeanza safari. Kumbuka mwana wa Adamu alisema, imeandikwa ya kwamba mimi ni chakula kilichotoka mbinguni. Mimi ni chakula kilichotoka mbinguni, chakula kitakatifu ambacho kimetoka mbinguni. Usipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, huwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Yaani ina maana usipolisikiliza hili neno nalolihubiri na ukajawa na Roho Mtakatifu, huwezi ukaingia mbinguni. Yaani ina maana hata ukisikiliza tu lakini hujajawa na Roho Mtakatifu, huwezi ukaingia mbinguni. Na huwezi jawa na Roho Mtakatifu kabla haujaula mwili. Huu mwili wangu lazima utaanza kula huku nje, ule nyama, ule nyama, alafu ufikie mizizi na unanyonya hiyo damu. Hiyo damu ndio Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu aliye na Roho Mtakatifu wa ukweli, ukitaka kujua, utaona yule Roho Mtakatifu aliye ndani yako akishtuka. Ina maana gani? Roho zenu, yani damu yenu imevutana. Mtu aliyeokoka damu yake tena sio ya ukoo, maana amezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Ndio maana Paulo anasema mtu huyo amezaliwa kwa familia ya kitajiri na ukoo wa kifalme. Hese prepare yese God. Haleluya! Amezaliwa kwenye ukoo wa kifalme. Kwa hiyo wewe kama hujajawa na Roho Mtakatifu, hujazaliwa kwenye ukoo wa kifalme, bali umezaliwa kwenye familia zako za madhabahu ya familia haya. Wewe ni mwenye dhambi na jehanamu inakusubiri. Kumbuka kiama kipo. Kama wewe uko na uhakika ulizaliwa, basi kuwa na uhakika utakufa. Uko na uhakika ya kwamba kuna mwanzo wa ulimwengu, kuwa na uhakika kwamba kuna mwisho wa ulimwengu. There is an end to everything. So you better prepare your soul. You better prepare your soul. Preparation is individually.
Prepare yourself. Knowing what you want is the first step towards getting it. Lazima ujue kwamba ninafaa nikuwe mtakatifu. Hiyo ndio step ya kwanza ya wewe kuwa mtakatifu. Knowing what you want is the first step towards getting it. Ukijua kwamba ninapaswa nilijue neno lililo kweli, hiyo ndio step ya kwanza, kukubaliana. Ukijua kwamba ninapaswa kupona, basi hiyo ndio step ya kwanza katika uponyaji wako. You will be healed. Ndio maana yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alijua kitu cha kwanza cha kufanya, nitaguza tu pindo la vazi lake, nitapona. Hiyo ndio imani. Imani sio baba na kushukuru na kuinua umekunja uso. Hiyo sio imani, hiyo ni ujasiri. Si pia mashehe unasikia Allah, Allah, na ni shetani anasema ndani yao. Imani tofauti. Imani ni unamjuaje Mungu, unamchukuliaje Mungu, unaishije na Mungu, unampendaje Mungu. Imani ni unamjuaje Mungu, unamchukuliaje Mungu, unaishije na Mungu, unampendaje Mungu. Haleluya. Nazidi kuichambua ile njia ya utakatifu. Anasema ni kwa ajili ya hao wasafi, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Mtu mtakatifu anaonekananga na ulimwengu ni mjinga. Maana matendo, ukiokoka na usionekane mjinga, ina maana ya kwamba hujaokoka. Lazima uokovu mzuri ni kwamba matendo yako ya zamani yanabadilika. Hata usiniulize kwamba kuna watu wanauliza, mtumishi, sijajawa na Roho Mtakatifu na naomba nijawe sana mtumishi, naota sana. Sasa ndoto, sipendi mtu ambaye uokovu wako umejengeka kwa ndoto, sipendi kabisa, maana utaanguka tu. Uokovu ujengeke kwa neno na Roho Mtakatifu. Ndoto, kuna ndoto kweli, wakati unaanza kuokoka Mungu anasema nawe kwa ndoto. Sasa inafaa mtafsiri mzuri ili upate communication hiyo ya Roho Mtakatifu. Kuna ndoto za maana. Kama kuna juzi, kuna binti hapa alisema, nilitazama angani nikaona simba. Simba ni simba wa kabila la Yuda. Simba ni mwana wa Adam, na akaona watu. Yaani aliona simba angani. Huo ni mfano, Mungu anatumia mafumbo. Kwa hiyo simba Mungu alimwambia na akaona kwamba anaambia watu ya kwamba oneni simba. Ina maana yeye amefunuliwa simba. Simba ni fumbo la kumaanisha mfalme. Ina maana huyo mdada amemuona mfalme, akaanza kuambia watu tazameni mfalme, lakini hawamtazami. Yaani maana ya kunitazama mimi, akamuona mfalme. Yaani ni kama Roho Mtakatifu anamfunulia kwamba umemuona mfalme, lakini anaambia wengine, lakini hawamuelewi. Ndio maana okoka peke yako. Kuna mwingine anaota, naota ya kwamba ni masikio yangu nasikia akifumbuka vu, vu, vu. Hiyo ni masikio ya rohoni. Sasa sauti sasa inaanza kusema na wewe. You are at the good level. Kuona simba good level. Huwezi kuja kuniambia mtumishi, nimeota nimevaa jacket ya black, ni kidogo nikapanda juu ya mti, nikaruka chini, nikajiona niko baharini. Hizo ndoto za ajabu ajabu achana nazo. Mtumishi, nimeota mtu mkubwa kwanza. Mtumishi, nimeota mme wangu, nimeota mme wangu ameshika upanga, amenikimbiza kweli, nimeota amenikimbiza kweli kilomita nyingi. Mtumishi, nimeota mke wangu ameshika mwiko, ananifinya rohoni, ananifinya kwa roho. Hiyo ni ndoto za kijinga za Ibilisi. Mpuuzilie tu. Wajapokuwa wajinga, nimekuambia lazima ukiokoka, lazima wenye dhambi wakuone mjinga. Ukiona uokovu wako umeokoka, lakini rafiki zako wale ambao hawajaokoka hawakuoni kwamba umebadilika, hapana, wewe sio, wewe hujaokoka. Uokovu mzuri sio kwamba uende ushuhudie watu kwamba nimebadilika. Hapana, wacha matendo ya hubiri. Ndio maana anaambiwa nuru yenu yaangaze mbele yao, wapate kuyaona matendo yenu mema na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Kwa hiyo matendo ndo yanahubiri, sio maneno. Wacha uokovu wako ujihubiri. Wacha neema iliyo juu yako ionekane. Sio wewe kuishuhudia shuhudia na kuambia nilikuja nikaona malaika ameingia chumbani. Alikuwa anapaa angani chumbani.
Sasa tufanyeje? Sijui mtumishi, nilikuja nikaona, nakwambia nilimuona Mungu anacheka, nakwambia niliona sasa tufanyeje? Wacha kujishuhudia shuhudia upumbavu. Wacha matendo ya ubiri, umeshindwa katika matendo. Wengi wataniambia, Bwana Bwana, sikutoa pepo kwa jina lako? Nitawaambia, ondokeni kwangu enyi nisiyowajua, enyi watendao mabaya. Maana matendo tu ndo yanatakikana, matendo tu. Matendo ni nini? Matendo matakatifu hayatokezi kwenye akili, yanatokeza kutokana na kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo huwezi ukamwepa Roho, na Roho anaichunguza mioyo. Ukiona mtu hajajawa na Roho haneni kwa lugha, jua kuna madhaifu anayatenda. Kwa hiyo Roho amekataa kumshukia, maana Roho hakai pachafu. We can know you by your fruits. Wajapokuwa wajinga watapotea, kwa sababu utakatifu kwa mwenye dhambi unaonekananga ujinga. Ukimwambia Mungu yupo anataka uokoke, kuna mbinguni, anacheka. Na dhambi zao kwetu zinaonekananga ujinga. Sasa kwa hiyo kwa wewe kujua kwamba umehama katika dhambi unaelekea kwenye utakatifu, lazima utaonekana hueleweki kwao. Utaonekana njia zako zikitofautiana na zao. Wacha kwa maneno, kwa matendo zikitofautiana na wao, basi ujue uko sawa. Hata kama hauneni kwa lugha, jipe moyo, ujue kwamba uokovu wangu umefika na nazidi kuokolewa. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Mungu wangu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Baba kwa kuwa wewe yu mwema. Hapo hapata kuwa na simba wala mnyama mkali atapanda juu yake. Simba ni nani? Ni mfalme. Simba ni fumbo sasa, tena ni fumbo. Sasa mtu atasema, mtumishi amesema simba ni fumbo la mfalme. Katika tafsiri ile, tafsiri hii, simba ina maana mtu mwenye majivuno, kujipenda, kujitukuza, kunyanyasa watu kwa sababu ya mamlaka ama uongozi wake. Simba, hapo hapata kuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Simba ni mtu mwenye majivuno, kutaka kuwa juu sana, kujitukuza, kujikweza, atashushwa kuzimu. Simba ni mtu mwenye kunyanyasa, mwenye kuonea, mwenye kujitukuza, mwenye kujiona yeye ndio mwenye fahari na ukuu na utukufu. Simba ni matajiri wa ulimwengu wanaoona kwamba utajiri wao ndio Mungu, wanaabudu utajiri. Kuna matajiri wazuri katika roho, lakini kuna wale wa ulimwengu wanaoona Mungu hayupo ni utajiri. Simba ni wenye magari na mali. Simba ni vijana handsome ambao wanaamua kuwaoa mabinti kuzinizini. Simba ni mabinti wanaozinizini. Wanasema kwamba mnyama mkali. Simba ni wahubiri ambao wanawala kondoo. Kumbuka simba akiwa pamoja na kondoo atamla. Wahubiri wanazini na washirika. Wahubiri wanafanya nini? Wanawauzia mafuta ya upako. Wanakuwa uchafu uchafu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mnyama mkali. Mnyama nini? Ndio maana Ufunuo yule nabii wa uongo anaitwa mnyama. Yaani mwanadamu asiye na Mungu ni kama mnyama, ni kama ng'ombe, ni kama mbwa, ni kama paka. Ndio maana Biblia inasema kwamba usitupe chakula kitakatifu mbele ya mbwa. Maana mwanadamu asiyeamini ni mbwa, ni mnyama. Ni mnyama. Mtu asiyeamini ni mbwa, yaani ni mnyama. Yaani hana faida, yeye ni kama tu ni mnyama tu wa porini. Maandiko yanasema ni kwamba utakuwa kama nguruwe anayeoshwa anarudi kugaagaa. Mtu ambaye anaokoka akibackslide, anayumbayumba huko ni kama nguruwe. Yaani ndio maana nakuambia, natoa mifano ili ujue mwanadamu ambaye hana Mungu ni mnyama. Ndio maana anatenda mambo ya ajabu, Anaweza akamuua mke wake, akamuua mume wake. Anaweza akapigana vita, akatokwa na damu pia naye akatoa damu. Anaweza akafanya mambo ya ajabu ambayo wewe ambaye umeokoka ukitazama na unaona kupungukiwa kwake. Mnyama ni mtu mwenye hasira. Mnyama ni mtu mwenye hasira, mwenye ugomvi, ndio maana wanyama wakikutana tu wanataka kuuana. Ni mtu muuaji, mwenye wivu, mwenye zinaa, mwenye kila dhambi za Wagalatia 5:16. Huyo ni mnyama. Ndio maana simba akimuona chui anataka kumla chui, chui anakimbia. Simba ni mwenye hasira, simba ni mwenye kukosa uvumilivu, ni mtu mwenye kupapasa huku na huku. Ndio maana wanyama wanazurura jangwani. Ni wewe. Esekedebe masika. Mnyama mkali, kitu kikali ni kitu ambacho hakina ladha. Kitu kikali, dhambi kwetu ni kali. Yaani ni kali, haina ladha. Ukiona umeokoka na dhambi kwako iko na ladha, hujaokoka vizuri. Maanake unapapasa papasa kwenye wokovu, ama wewe ni mpambe wa dini yako, ama wewe ni mshirika wa mchungaji wako. Wewe ni huyo mtume wako ndio Mungu wako, zumbukuku huyo. Wewe ni Yambe na Yahe wa huyo mtume ama nabii. Kitu kikali, yaani ni kikali, akipiti kwenye njia ya utakatifu hiyo. Ina maana gani? Yaani mwenye dhambi haipiti njia hiyo. Mwenye dhambi haendi katika ufalme wa mbinguni. Narudia tena, mwenye matendo ya mwili haendi katika ufalme wa Mungu. Atatupwa jehanamu. Hata wawe ni maelfu na maelfu, jehanamu. Haleluya. Hatapanda juu yake. Hatapanda maana ni njia inayoenda juu. Hatapanda maana ni njia inayoenda juu, sio kwamba hatashuka. Wenye wanashuka wanashuka kuzimu, lakini sisi tunapanda. Ndio maana mwana wa Adamu akasema, mimi ni chakula kitakatifu kilichoshuka kutoka mbinguni. Ina maana kimetoka huko ili kikupe nguvu. Ukikula chakula unakula unapata nguvu. Nguvu za kufanya nini? Za kutembea hiyo njia ya utakatifu kwenda huko. Ndio maana yeye ni chakula kilichotoka mbinguni, akikutoka duniani. Yaani kina nia ya kukupeleka. Kwa hiyo injili yoyote, na mwana wa Adamu ndio injili. Injili yoyote ambayo hailengi kukupeleka pale sio ya kweli. Maana chakula kitakatifu kilichoshuka kiliongea chenyewe kikasema kinatoka pale. Kwa hiyo kina lengo la kukupeleka pale. Mbona ukile chakula hicho ili kikutie nguvu? Maana njia inayopanda ni ngumu kuitembea, ni ngumu, inataka nguvu nyingi. Ndio maana uokovu usio na bidii sio uokovu. Maombi yasiyo na bidii sio maombi. Hiyo njia inapanda, yani maanake ni njia, si unaona ukipanda mlima, maanake inataka nguvu, utapanda ufike mahali uanguke kifudifudi. Lakini sasa umekula chakula cha mbinguni ili ukianguka kinakuinua, ukiumia kinakufariji, ukiishiwa nguvu kinakutia nguvu, kinakufunga majeraha usitokwe na damu ili uendelee na hiyo njia. Hatapanda juu yake. Isaya anasema hatapanda, maana inaelekea huko. Na chakula hicho ni neno. Ndio maana Biblia ukisoma itakufariji, itakuosha dhambi, itakujuza mambo yajayo, itakuambia ukweli, itakukumbusha hukumu. Biblia itakufanyia kila kitu. Kila kitu kipo kwenye Biblia. Itakufunza jinsi ya kuishi maisha matakatifu. Biblia itakufunza jinsi ya kumwona Mungu kwenye maisha yako. Itakufunza jinsi ya kuomba, itakufunza dhambi, itakufunza utakatifu, itakupa tumaini, itakuosha makosa yako. Maana Biblia ni chakula kilichotoka mbinguni, kinafanya kazi nyingi. Tunakula tuwe na nguvu, tunakula tupate kutazama vizuri, tunakula tupate afya, tunakula kwa sababu ya vitu vingi sana. Sasa hicho chakula kinakuja kutenda mambo mengi sana. Oh glory, oh glory, oh glory, hallelujah glory. Haya, ndio hiyo inaendelea hapo. Bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Waliokombolewa. Kombolewa ni nini? Kombolewa na kombolewa kwa damu ya Yeshua. Kombolewa.
Damu ya Yeshua tunakombolewa. Kwa hiyo damu ya Yeshua ni nini? Ni fumbo. Kwa roho ya Yeshua tunakombolewa. Maana Yeshua lazima akupe roho wake. Huyo roho wake ndiye atakukomboa. Huyo roho wake ndiye atakukomboa. Haleluya. Nakaribia kumaliza, sitaendelea sana. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni. Watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakoma. Mnajua kwa nini nimeacha? Sasa hivi nikiendelea nitaanza kuhubiri hapa kwa lugha. Nitaanza kuhubiri kwa ndimi. Biblia sasa inakuwa naweza soma kwa ndimi peke yake. Nani ataelewa? Ndio maana sasa naachia hapa. Yaani hapa penye imefika, Roho Mtakatifu ameona hapa umejaa. Siwezi kupita hapa. Ndio maana video zingine mmeona nafika mahali nasema naachia hapo, naachia hapo. Siwezi ongea hata tu kuongea tu maneno ambayo yanaruhusiwa kutoka ndani yangu ni naachia hapo, naachia hapo. Lakini kuhubiri siwezi. Asanteni sana, badilikeni. Nawapenda sana. Nimejitoa kwa ajili yenu, nimetumwa kwa ajili yenu, niko kwa ajili yenu, nitaangamizwa kwa ajili yenu, nanyi mpate kuwa hai. Nafa ili ngano zizaliwe nyingi kama mimi, nasi tutatawala pamoja Sayuni. Amen.